Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Mmenionyesha upendo, inshallah na mimi niwaahidi kwamba nitawaonesha upendo kwa utumishi, kuwatumikia, tufike safari yetu inshallah salama usalimini, nchi yetu nayo irudi katika utukufu wake, na nyinyi mrudi katika ufalme wenu kama wananchi wa nchi hii, muishi kwa amani, muishi kwa raha. Ndugu zangu, leo tupo katika jimbo ambalo labda nyinyi mtanikosoa. Leo tupo katika jimbo ambalo naamini kwa Pemba hii, kwa Zanzibar hii, ndio linaloongoza kwa watu wake wengi kuwa nje ya Pemba, kuwa nje pengine ya Tanzania. Jamani, kweli si kweli? Jimbo la Kojani, kuna jimbo jingine linaloongoza kwa watu wake wengi kuwa nje ya Pemba, kuwa nje ya Zanzibar. Lipo mnalolijua nyie? Kisa cha kuhama, hawapataki kwao. Watu wengi wamehama, wako nje kwa sababu ya kwenda kutafuta maisha. Wengine wamehama kwa sababu ya dhiki na mashaka na mateso na dhulma wanazofanyiwa. Kwa sababu watu wa ukanda huu nyinyi ni mashahidi. Watu wa kisiwa hichi, madhila waliopitia, mateso waliopitia chini ya watu waliojipa utawala. Maana tulifika pahala hapa, ujahili uliokuwa ukifanyika, ukifanywa na watu wa serikali, watendaji wa serikali, wakichukua vinyesi wakatia kwenye visima, wakachukua vinyesi wakitia maskuli, wakawasingizia watu kwamba ndio waliofanya ili waje wapate kupigwa. Mmesikia hata huyo Firauna mambo haya hakuwahi kuyafanya. Mtu akapigwa mpaka ukamkufurisha, unamfanyia mateso mpaka mtu anauliza astaghfirullah, jamani, huyu Mungu ni CCM? Maana watu hawa wanatutesa namna hii. Jamani, ninayosema kweli si kweli? Walikufurishwa kutokana na madhila na mateso. Sasa watu wa Chwale mna msemo, mnasema goro likigoromana, au vipi? Goro likigoromana, ukitaka kulinyoosha mtagoromana pamoja, au sio? Jamani, mnavyosema watu wa Chwale? Kwa vipi? Goro likigoromana, ukitaka kulinyoosha mtagoromana pamoja. Ndio hayo yaliyokuwa yamezungumzwa kwamba jamani, wenzetu hawa Chama cha Mapinduzi, hili ni goro. Hili ni nini? Goro lishafanya nini? Ukitaka kulinyoosha. Ndio maana mtu anayekwenda kule ukimtazama wasema huyu yuko sawa sawa, hayaoni haya. Basi ni kwa sababu gani? Kwa sababu huyu kenda kaliingia goro, lishagoromana, anataka kulinyosha, utamuona tunaye kagoromana. Sasa leo kwa nini tukasema hivi? Leo kule Wete nilikuwa nikiwaambia jambo moja katika wasia aliotuachia mzee wetu. Sasa nataka niuseme na hapa kambini, maana nyie itakuwa rahisi zaidi kuufahamu. Mzee wetu katika falsafa zake, miongoni mwao aliotuambia na wengine mpaka leo Alituambia mambo mengi na alhamdulillahi sisi tumeshikamana nayo, yanatuongoza. Moja, alituambia kama watu wanauza nazi, we unauza makumbi, mpaka hapo hakuna tatizo. Nisikilizeni vizuri, kwamba watu wanauza nazi, we unauza makumbi, mpaka hapo hakuja kuwa na mgogoro, kwa sababu nazi ni biashara na makumbi ni biashara, au vipi jamani? Tatizo linaanza wapi? Tatizo linaanza wewe unauza makumbi ukajitangaza unauza nazi. Mnanifahamu? Wewe unauza makumbi ukapita unajitangaza kwamba unauza nazi, hiyo shida hapo, tatizo. Lakini tatizo kubwa zaidi, yeye alisema kwamba lakini mjinga wa wajinga, mjinga wa wajinga basi ni yule anayekwenda kununua makumbi kwa bei ya nazi. Huyu ndio bingwa wa wajinga, kwamba wewe nazi zipo, makumbi yapo, katokea mtu anauza makumbi akakwambia kwamba bwana, mie ninauza nazi, na wewe ukenda ukanunua yale makumbi kwa bei ya nazi. Wewe mjinga si yeye, atakuwa mjinga ni wewe. Tumefahamiana? Sasa falsafa yake ni nini? Jamani, chama cha ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi, sisi tunafanya biashara mbili tofauti kabisa. Wenzetu wanauza makumbi, wenzetu wanauza makumbi, sisi tunauza nazi. Sasa ukitoka wewe ukaenda ukauza ukanunua makumbi kwa bei ya nazi, sisi hatutakulani, tutapitisha mchango mwenzetu, tutajua wewe kushagonjwa, tukutafutie hospitali tukupeleke. Yeah? Tutajua wewe mwenzetu kushagonjwa, tukutafutie hospitali tukupeleke. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwanza, ndugu zangu, mtu anayekuja wewe akataka kwamba anasema akuongoze, anataka akuletee maendeleo, anakuwaje mtu huyo? Kwanza atangulie kukutesa, akupige, akutie ndwele, akuulie ndugu zako, akutie fadhaa, akudhulumu, halafu akuambie wewe kwamba anataka kukuletea maendeleo. Anakuwaje kwamba mtu ambaye sharia ya nchi imesema tufanye uchaguzi, wananchi wachague mtu wanayemtaka. Makamu mwenyekiti hapa akasema kwamba kamtaja Maalim na wenzake, lakini ni kanuni ya maisha katika dunia, kanuni ya nchi zote, kanuni ya nchi zote, ili upate kuendelea, ili nchi iwe na maendeleo kweli, lazima uwe na mamlaka katika kusimamia uchumi wako. Sijui tunafahamiana? Ili uweze kuwa na maendeleo ya kiuchumi, lazima uwe na mamlaka katika kusimamia uchumi wako. Ndiyo maana leo waulizeni, huwasikii kusema mambo haya. Waulizeni, kuna vijinchi vidogo vidogo, tuna Mauritius ni visiwa. Sisi Zanzibar ni kubwa kuliko Mauritius, lakini leo wanatupita mara 10.
Na hawana chochote, hawana hata robo ya rasilimali tulizo nazo. Leo tuna nchi kama Seychelles, wanatupita mara sijui ngapi na hawana chochote, ni kijinchi kidogo sana. Tuna nchi kama Maldives, ni visiwa vidogo, ukubwa wake sawa sawa na hii wilaya wetu, lakini wana kila kitu chao, wameendelea. Mapato yao na kipato chao ni karibu mara 12 ya leo kipato cha mtu wa Zanzibar. Sasa siri yao nini? Siri yao kubwa ya kwanza ni kuwa na mamlaka ya kusimamia uchumi wao na kuwa na uongozi wenye maono na uongozi wenye uadilifu unaojali watu, sio kujali wao wenyewe na maslahi yao. Na haya ukitaka kuona hivyo, makamu kaeleza kuanzia mahali. Mimi naambia aloanza kupambania mamlaka ya Zanzibar ni Mzee Karume mwenyewe, pamoja na kwamba yeye ndo alioingia kwenye muungano, lakini baada ya kuona akatanabahi makosa aliyoyafanya, akasema kosa ni kufanya kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Lakini Karume mwenyewe kasimama kidete, kaondoka, hakukubali kama hiyo inavyosema, hakukubali suala la fedha ya Zanzibar kuingizwa kwenye muungano. Kaondoka, hakuwahi hata siku moja kutumia Benki Kuu ya Tanzania, akaanzisha benki yake mwenyewe PBZ, ndio aliokuwa akiitumia, na mambo mengi mengineyo ambayo alikaa akayakataa. Ndio maana Mzee Karume kafa hawasemi na Nyerere, na hizi ni kumbukumbu rasmi, zipo kwenye vitabu. Vijana someni. Hakuibiana huko mitaani mambo ya aa. Hawakuwa wakisema kwa sababu Karume alisema huyu sasa tunataka afanye marekebisho, hataki. Na haya ni mambo yameandikwa, ndugu zangu. Karume alioingia kwenye huu muungano kafa hasemi na Nyerere. Mzee Jumbe bahati nzuri katuandikia na kitabu, kaipambania Zanzibar mpaka kafukuzwa kwenye uraisi, kafukuzwa na vyeo vyote. Hakufukuzwa kwa sababu aliiba, alifukuzwa kwa sababu akiipambania nchi, kwa sababu alijua kwa namna tunavyoendeshwa sisi tutafika pahala tutakuwa wageni, tutakuwa watumwa katika nchi yetu. Dr. Salimini msukosuko alotiwa OIC alipoingia, nyote ni mashahidi kwa wanaokumbuka, kwa kuipambania Zanzibar, kwa kutaka mamlaka ya Zanzibar. Dr. Salimini alikataa kata kata kuingizwa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kutumia mgongo wa muungano. Barua ile mimi ndiyo niliyoiandika. Kaja Rais Karume, likapitishwa azimio ndani ya Baraza la Wawakilishi 2009 kwamba mafuta na gesi yatoke kwenye muungano. Leo watu wanajihashua, wanajizima data, nadhani wamezima mpaka simu. Wanasema eti tumeruhusiwa sisi kusimamia mafuta na gesi. Katema kwamba hilo ni jambo la muungano. Ndugu zangu wa Kojani, mwambieni, muulizeni huyu mbunge wenu, muulizeni huyu aliojipa ubunge au aliopewa ubunge. Dr. Salimini alipambania Zanzibar ipate haki zake ndani ya muungano mwaka moja ya fedha ili ichunguze nini mapato ya Zanzibar, nini mapato ya Muungano, nini matumizi ya Muungano, na kilichobakia Zanzibar ipate haki zake ni mabilioni ya pesa. Akapambania 1996 ikapitishwa sheria. Kaja Karume kapambania, jamani sheria ishapitishwa, mbona tume haijaanzishwa? Ikaanzishwa 2003 na 2006 ikapeleka ripoti yake ikionyesha mabilioni ya pesa ambayo Zanzibar inastahiki kupewa kutokana na mapato ya Muungano. Tokea mwaka gani? 2006, mwezi wa August 2006. Binafsi yangu mimi nimekaa kwenye tume hii ya pamoja fedha kupambania mambo haya kwa miaka 10 tokea tulipomaliza muda wetu mwaka 2018. Kimya, wenzetu wameufyata. Tume ile mpaka leo haijachaguliwa watu wa kwenda kulisimamia hili. Tunakumbusha, tukikumbusha kila siku. Tokea mwaka gani? 2018. Sasa muulizeni, si naibu waziri wa fedha? Muulizeni hii tume kwa nini haijaanzishwa tokea 2018 watu walipomaliza muda wao mpaka leo tunazungumza 2024, miaka 6, kwa sababu wenzetu hawaitaki. Sasa leo mtu huyu anakuja anakudanganya, anakwambia takuletea maendeleo. Maendeleo utayatoa wapi? Kwa sababu kwa katiba ya Muungano mambo 41 na ambayo yote ni muhimu kwa uchumi, hayo ni mambo ya Muungano. Zanzibar hamna madaraka nayo, na tulivyofanywa majuha sasa mambo haya yamechukuliwa, yamo ndani ya katiba kwamba si yetu. Wamekaa wenyewe wakakubaliana basi, lakini nyinyi mtayatesha. Watu wamevunja ndoa, wamekuja kuanzisha uhawara, unyumba. Ndio tunavyoendeshwa. Muulizeni, bandari si jambo la Muungano, kodi ya mapato si ya Muungano, ushuru wa forodha si wa Muungano, ushuru wa bidhaa si wa Muungano, mafuta na gesi si ya Muungano, bandari si ya Muungano, usafiri wa anga si wa Muungano, usafirishaji wa anga si wa Muungano, leseni za viwanda si ya Muungano, elimu ya juu si ya Muungano. Umebakiwa na nini? Wewe unaotuja ukatuhashua, ukahashukwa, ukataka kuhashua na watu, tutawaletea maendeleo. Maendeleo utayatoa wapi? Tunafahamiana sijui? Jamani, huu si ulimwengu wa shangwe, huu ulimwengu wa hoja. Hoja waulizeni. Sasa ndio tunasema hili ni goro lishagoromana. Hawa wao wanauza makumbi, wanataka waje wakuuzie makumbi kwa bei ya nazi. Ukinunua, mgonjwa wetu ni wewe, mgonjwa wetu utakuwa wewe. Ukimuona mwenzako kaingia huko, jamani, itisheni kikao cha familia, mseme mwenzetu keshagonjwa, tupigieni na sie simu, tutatoa mchango. Chama chetu tunachokipigania, la kwanza tunasema, ndio maana tunasema mamlaka kamili, kwa sababu tunajua sisi kwamba hiyo ndio nazi. Tunajua bila mamlaka kamili hapa tusidanganyane, huna popote utakapokwenda, na ndio maana tunashindwa na vijinchi vidogo vidogo. Leo una bajeti eti mtu anakwenda kukopa 65% ya bajeti yake. Huo si ugonjwa kitu gani? Hakuna.
Kwenda kukopa, halafu unatuambia wewe unatuletea maendeleo. Tunaposema mamlaka kamili, jamani, si siasa. Watu wa Kojani tunafahamiana, tunaelewana. Tunaposema mamlaka kamili, jamani, huo ndio msingi, ndio shamba. Kama unataka kulima, kwanza tafuta shamba. Hiyo ndio shamba na hiyo ndio nyenzo ya kwenda kwenye maendeleo ya kiuchumi. Nchi hii peke yake ilipo, peke yake Mwenyezi Mungu alipokuja akaiweka peke yake ni mali, lakini ujue namna ya kuitumia, uwe hujagoromana. Ukigoromana huyaoni hayo, na ndio maana huwasikii hata siku moja, hata siku moja, hata kwa bahati mbaya, hata kwa bahati mbaya kulizungumza hilo, na madudu yao huyasikii, huyasikii hata siku moja. Mimi niwape mfano mmoja mdogo tu, mdogo tu. Niwaambia mwaka 96 sisi Zanzibar tuliajiri mtaalamu kutoka Uingereza aje atusaidie kuandaa utaratibu wa kutengeneza usajili wa makampuni ya kigeni ya kimataifa ambazo nchi kama zetu wanafanya. Tukafanya, tukalipa, wakaja wakatutengenezea mswada wa kuanzisha utaratibu huo. Umeshafika kwenye ndani ya Baraza la Wawakilishi, kwenye kamati. Yupo Balozi Amina Salum Ali, nasema kwa kinywa kipana, yupo, anaweza akaja akasema si kweli, lakini alikwenda yeye kwa Kigoma Malima kwenda kuomba ruhusa kwa bwana, turuhusuni, kwa sababu ilikuwa lazima, kwa sababu kodi ya mapato si jambo la ni jambo la muungano, ilikuwa lazima tupate, tukubaliane, tukubaliwe kwamba tuanzishe utaratibu huu. Kigoma Malima kwa ufedhuli kabisa, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema peponi, yote aliyofanya yeye na Mungu wake, lakini akakataa kwa barua ya paragrafu 1.5. Wenzetu baada ya sisi kukataa, kampuni ile ile ikaenda Mauritius ikaanzisha utaratibu ule kwa sababu wana mamlaka. Leo Mauritius wanasajili makampuni 20,000, wanapata bilioni 3 kwa mwaka. Vijana wao karibu 100,000 wameajiriwa, wanapata mshahara wa heshima kwa jambo tulilokataliwa sisi mabibi na mabwana wakuu. Sasa leo mtu anayekwambia atakuletea maendeleo, hiyo tunaambiwa kuna bandari huko utateremshwa makontena. Mtu muulize, hii bandari yenu ipo mkoani, lakini kwa mujibu wa katiba ni jambo la muungano, ni ya serikali ya muungano. Sasa leo ndugu zangu, mtu anakuja kukudanganya, ukadanganyika. Hili lazima tuwe tulifahamu, na ndio maana sisi tukasema lazima tuwe na mamlaka kamili. Lakini tunasema hata ukiwa na mamlaka kamili, lazima tuwe na Zanzibar mpya, ili hizo rasilimali zitakazopatikana, jamani, zisiendeshwe, zisitumike kifisadi, zisitumike kifisadi. Hao wenzetu biashara yao ni makumbi, wao ndio maana wanalazimisha we mwananchi ndani ya nchi yako leo huna haki ya kuchagua, unanyimwa kitambulisho, unafanyiwa mbinu, unafanyiwa ghilba, kwa sababu imewatamukia biashara ya ulua, biashara ya utawala. Hawajali. Anayejali Mzee Karume hakuwa mwana wa Efro, Salimini hakuwa mwana CCM, Karume hakuwa mwana CCM. Sasa mbona walipambania?
Hawa leo anafanya kila mbinu, mwananchi usiwe na haki ya kuchagua, atafute yeye watu wa kuja kumchagua, tena wengine wanatoka nje ya Zanzibar. Na kuna wenzetu wagonjwa humu ndani, hilo wanataka walisaidie. Mtu kapewa usheha, hivi usheha ndio wa kuuza nchi? Usheha ukuu wa wilaya, sijui ukuu wa mkoa, huyu yuko tayari auze nchi. Leo tumeona yameanza kurudi polisi. Zamani mwaka 2000 Rais Karume alishauriwa kwamba haya masuala ya mashtaka ndiyo yanayotumika vibaya kwenye siasa. Akasema basi nakubali tuunde chombo huru cha kuendesha mashtaka ili mtu asishtaki, asibambikiwe mashtaka. Akaunda ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mimi nikateuliwa kwa mkurugenzi wa mwanzo wa mashtaka. Madhumuni yake na kauli yake, sitaki kusikia mashtaka yakitumika kwa siasa. Waacheni wanasiasa wafanye siasa, lakini msitumie mamlaka haya ya dola kuingiza kwenye siasa. Na mimi natoa changamoto, aseme mwanasiasa gani tuliyomshtaki wakati mie nikiwa mkurugenzi wa mashtaka. Na nilipokuwa mkurugenzi tulifuta kesi 1000 Mwanakwerekwe, kesi 300 Vuga, zote watu waliokuwa wamebambikiziwa. Kwa hivyo mimi niwaambie, niwape salamu hasa polisi wa Micheweni. Huko ujinga ujinga huo tumetoka zamani. Kwenye ujinga ujinga huo Rais Karume aliuondoa zamani, tumetoka huko, tafuteni jengine. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema kwamba sisi tunachopambania, tunachopigania katika nchi yetu, sisi tunapambania nchi, tunapambania mamlaka ya nchi, mustakabala wa nchi, na kuwapambania nyinyi watoto wetu, ndugu zetu na vizazi vijavyo, muishi kama binadamu. Mnayo haki ya kuishi hivyo na uwezo nchi hii wa kumfanya kila mwananchi akaishi kwa heshima, akaishi kwa amani, akaishi na kipato cha heshima, akaheshimiwa katika nchi yake, akawa na furaha katika nchi yake. Hilo linawezekana na inshallah hilo ndio tunalolipambania, na tunaposema safari iendelee inshallah kuanzia Oktoba 2025, labda mwe hamtaki wenyewe, tuko tayari safari iendelee, tuko tayari kupambania hilo. Tupambanie kuondoa ujinga ujinga huu, ndio tutapoweza kuanza safari. Kwa hivyo ujinga ujinga huu sasa, safari safari. Asanteni sana, nawashukuru.
Ache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.